Vita bado inaendelea. Hakuna aliyekubali kunyoosha mikono juu kwa kukiri wazi wazi kwamba hii vita imemwelemea. Tuanze na hii breaking news ambayo inawasumbua watu wengi. Hii ndege iliyodondoka ya Wamarekani, aliyeitungua ni nani? KC 135 Aerial Refuel Tanker. Hii ni ndege ya kujaza mafuta ndege nyingine huko huko angani. Nadhani mnajua wanaita modern warfare. Kuna refuel aerial tanker, yaani kuna ndege ziko huko juu angani kujaza ndege za kwenda kushambulia. Sasa hii ndege imedondoka, ilikuwa na crew members wanasema sita, wanne tayari wameshatangazwa wamekufa, wawili bado wako hali mbaya. Taarifa imeshatoka rasmi kabisa, Department of War wameshasema. Sasa wanapojichanganya ni hapa kutuambia kwamba hii ndege imedondoka haikutunguliwa na adui wala haikutunguliwa na wao wenyewe. Kivipi? Ni wanukuu Kiingereza, it was neither hostile fire nor friendly fire. Nimeanukuu hayo maelezo ya wahariri wa Kimarekani kwamba sio adui ameitungua hii ndege wala sio sisi wenyewe tumeitungua kimakosa. Kumbuka ni ndege ya mafuta, ilikuwa inajaza mwenzake mafuta, ikadondoka ikaungua. Hii nyingine imefanikiwa kutua salama. Sasa kuna kikundi ndani ya Iraq, kwa sababu hii ndege imedondoka ndani ya Iraq, wasema mpakani mwa Iraq na Iran, kinasema kinahusika, wanasema kinaitwa Islamic Resistance Group, Iraq backed Islamic Resistance Group, wamesema wanahusika na kuzitungua hizi ndege. Turudi pale pale, hawa jamaa ndege zao zikitunguliwa hawataki kukiri kwa sababu itaharibu biashara yao. Kumbuka zile ndege zilizotunguliwa Kuwait, wakasema ni wao wenyewe friendly fire. Tuunganishe doti, kila ndege ya Marekani ikitunguliwa wanasema ni friendly fire. Friendly fire maanake rada yenu nyie imehisi kwamba hizi ndege ni za adui, alafu ikazitungua, ndio maana friendly fire. Hostile fire maanake rada ya adui imeona ikatungua. Kwa hiyo kwa nini hawakiri kwamba hizi ndege zinapigwa na adui? Zitaharibu soko la ndege zao. Mwelewe biashara. Hapa Marekani anacheza vita mbili kwa wakati mmoja, kulinda brand ya silaha zake, at the same time ashinde na vita. Yuko bize kukwambia silaha za Kichina mbovu, silaha za Kirusi mbovu, zangu nzuri. KC 135 imedunguliwa na kikundi cha sijui cha Kiislamu kilicho ndani ya Iraq kinachofadhiliwa na Iran. Hayo ndio maelezo kikundi kimetoa. Wamarekani wamekataa, wamesema ni matatizo, ndege ilikuwa na matatizo yake. Kwa hiyo ndege zote mbili zilikuwa na matatizo kwa wakati mmoja, kwa sababu refuel tanker imedondoka ikaungua, alafu ile ilikuwa inajaza mafuta imefanikiwa yani it managed to land safely, kwamba imefanikiwa kutua, manake wale the crew members wakatua salama. Kwa hiyo unataka kuniambia ni technical issues kwa wakati mmoja ndege zote mbili? Yaani hebu tuunganishe doti si wenye akili kwamba ndege mbili zote zimepata matatizo kwa wakati mmoja. Kikundi cha Kiislamu ndani ya Iraq kishasema kinahusika. Nyie msitudanganye, sijui neither hostile fire nor friendly fire. Mnalinda brandi za ndege zenu, ndege zenu zinadunguliwa kirahisi tu. Tuwe mjadala.
Loss of our KC-135 refueling aircraft yesterday. The incident occurred over friendly territory in western Iraq while the crew was on a combat mission, and again was not the result, as CENTCOM has said, was not the result of hostile or friendly fire. We're still treating this as an active rescue and recovery operation. As CENTCOM announced this morning, 4 airmen have been recovered, and the Air Force and U.S. Central Command will provide updates as information becomes available. Please keep these brave airmen, their families, friends, and units in your thoughts in the coming hours and days. Our service members make an incredible sacrifice to go forward and do the things that the nation asks of them. It's a reminder of the true cost of the dedication and commitment of the Joint Force.
Haya, kuna kambi ya kijeshi ya Wafaransa ndani ya Iraq nayo imeshambuliwa na drone. Mwanajeshi mmoja wa Kifaransa amekufa, wengine wako majeruhi. Picha linakuja nini? Kuna story mpya zinatengenezwa na upande wa magharibi kwamba mara ya kwanza zilitengenezwa na Urusi kwamba Urusi ndo anasaidia hizi pinpoint. Hasa wamekuja na kali zaidi, wanasema navigation system ya Beidou, yani GPS ya Wachina ndio inatumika kwa Iran kupata hizi pinpoint. Mara ya kwanza tuliambiwa ni Urusi, sasa hivi wanajenga hoja upande wa China kwamba Beidou is being used for accuracy, for precision strike, yani ule usahihi wa pale adui alipo. Kwa nini wamekuja na hizi hoja? Ndege zinalengwa kwa usahihi. Pili, hizi air base zao, hizi base zao zinapigwa kirahisi sana. Kinachoumiza kichwa Marekani na Israel ni usahihi wa ulengaji wa silaha za Wairan. Hichi kitu hakikuwa kwenye akili zao kabisa, kwamba huyu bwana mbona anatulenga kiusahihi hivyo. Kwa hiyo lazima kwenye vichwa vyao wawe na Urusi, wawe na China. Hawataki kuamini kwamba Iran nao wana teknolojia ya kuwalenga. Kumbuka juzi kati wa Iran walilaunch satellite yao, sijui wamejizima data, hawajui ile satellite labda ndio inatumika. Kwa nini muda wote wawe wanaipiki Urusi, wanaipiki China? Yaani bado wamekariri kwamba Iran hana teknolojia kiasi hicho, bado hawajasema. Kwa habari kubwa ni ndege hiyo ya KC 35, 135 pamoja na hao wanajeshi wa France ndani ya Iraq kushambuliwa. Kwingineko, kauli ya Khamenei mtoto imetoka, ni kile kile nilichokisema kwamba Wairani bado wanaitaka hii vita, Wairani hawajaomba amani. Yaani kauli ya Khamenei tafsiri yake ni ile nilisema mapema kwamba kama mabwana wamemchagua Khamenei mtoto kukaa kiti cha baba yake, tafsiri yake vita wanaitaka, maanake wameuchochea moto upande wa pili kwamba nyesi mmeuwasha, sisi tunaukoleza. Ndio kauli yake kwamba lazima damu waliomwaga Zionist na Marekani lazima ilipwe. Italipwaje? Wao wanajua italipwaje. Kwa hiyo tafsiri ya kauli ya mtoto wa Khamenei ndio hiyo. Basically nilitoa mapema kwamba hawa watu vita wanaitaka. Kwingineko, stori kubwa ndani ya Marekani ni gharama za hii vita kwa siku 6 za kwanza. Sasa hivi tuko siku ya 13, sijui 13, si ndio? Lakini zile siku 6 za kwanza ripoti ya kipesa imetoka. Ilitumika bei gani? Dola bilioni 11.3. Hiyo ndio stori kubwa kwenye vijiwe vingi ndani ya Marekani, kwa sababu vita si yao. Kwa lazima wajue gharama iliyotumika ni kiasi gani. Kwa hii ni taarifa ya Pentagon kabisa, kiasi cha fedha kilichotumika ndani ya siku 6 za kwanza. Pentagon tells Congress first week of Iran war cost more than 11.3 billion dollars. Kumbe ni more. Yaani ni zaidi ya 11.3 bilioni. Sasa mbona mimi nasema ni bilioni 11.3? Ni zaidi. Sasa ni zaidi ni ngapi? Watajua wenyewe. So hiyo ndio story kubwa, pesa iliyotumika kwa siku 6 za kwanza. One week. In a Capitol Hill briefing, official gave the most comprehensive assessment of the cost of the first 6 days of the war, but the number omitted several aspects of the operation. Kwa hiyo maana yake hii pesa ni zaidi. Unaposema the number omitted several aspects of the operation, kuna vitu havikuwekwa kwenye hii pesa, kwenye hii gharama. Maana kuna vitu vingine vya zaidi. Ni bei gani? Sijui unaelewa. Yaani jamaa kama wanatuchanganya. Maana hii hela ni zaidi ya bilioni 11.3 dola. Hiyo sio pesa ndogo. Siku 6 mmetafuna hiyo hela, sio pesa ndogo hiyo. Hey. Alafu Trump yuko busy anakuambia hii ni just little excursion. Haya ni matembezi tu, sio vita. Hizo vita mnatafuna hela nyingi hivyo. Bado hajasema. Nani ana control mfereji wa Hormuz? Wa Iran ana control mfereji wa Hormuz. Mpaka General Ken mwenyewe amekiri wa Iran ndo wana control mfereji wa Hormuz, sio wa Marekani. Iran's control of Hormuz means it's exporting more oil today than before the war. Hawa ni Wall Street Journal nadhani wanatengeneza story tu, lakini huo ndio ukweli. Anaye control Hormuz ni Iran, sio Marekani.
We've made progress, but Iran still has the capability to harm friendly forces and commercial shipping. And our work on this effort continues. But I want to make something clear. The only thing preventing commercial traffic and flow through the straits right now, which there is some through the straits, is Iran. They are the belligerents here holding the straits closed, although there is some traffic moving through there. We've made it a priority to target Iran's mine-laying enterprise, their mine layers, the naval bases and depots, in addition to the missiles that could influence the straits. And CENTCOM continues to attack those efforts.
General Ken mwenyewe anakuambia hawa wahuni ndio wanao control mfereji, sio sisi. Haya, sikiliza historia ya waziri wa nishati anazidi kuchanganya madalali wa mafuta. Justin, US Energy Secretary Wright says naval escort through the Strait of Hormuz cannot happen now, but quite likely by end of month, Reuters. Huyu jamaa ndio alitengeneza story ya kushusha mafuta kwa kusema kwamba Marekani sasa hivi inasindikiza meli za mafuta pale mfereji wa Hormuz. Fasta madalali wakashusha bei ya mafuta. Sasa anakuambia mwisho wa mwezi mbona mambo yatakuwa fresh tu, mafuta yatapita. Wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Tuweke hivyo. Yaani wao ndio wanapanga kwamba mwisho wa mwezi ukifika sitapitisha mafuta pale. Sio ameongea na Irani, a a. Kumbuka huyu ndo alitengeneza kile kichwa cha habari kwamba mafuta yanapita. Kinachomuumiza kichwa Trump ni namna ya kushusha bei ya mafuta duniani. Kumbuka Trump amepagawa kwa sababu tuunganishe dote kama ninavyowaambia. Antony Blinken ashatupa picha kamili. Hii vita itaisha njaa ikizidi duniani au tukiishiwa na silaha. Tutembee na ile sentensi ya Antony Blinken. Huyu alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani kipindi cha Joe Biden. Huyu sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa serikalini. Kwa ametupa jibu la wazi wazi kwamba hii vita itaisha tukiishiwa silaha au njaa ikizidi. Sasa angalia kichekesho Trump alichokitoa baada ya kupagawa kabisa. Na nahisi hapa alipagawa baada ya Khamenei, mtoto wa Khamenei kutoa tamko lake kuhusiana na vita kwamba wao wanataka fire plus fire, moto juu ya moto. Trump akatoa hichi kichekesho sasa. The United States is the largest oil producer in the world by far. So when oil prices go up, we make a lot of money. But of far greater interest and importance to me as president is stopping an evil empire, Iran, from having nuclear weapons and destroying the Middle East and indeed the world. I won't ever let that happen. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Jamaa anajigamba kwamba kama bei ya mafuta itapanda, wafaidikaji wakubwa ni wa Marekani. Sikapagawa kwamba baada ya kutengeneza zile igizo igizo kushusha mafuta ikashindikana, mafuta yakapanda sasa. Ikabidi ajigambe kama mnapandisha mafuta wafaidikaji ni sisi, kwa sababu sisi tunazalisha mafuta mengine tunaiba Venezuela, sisi tutapata pesa zaidi. Huko ni kupagawa. Kumbuka ameshaomba mafuta kwa ndugu zake, jamani, hebu achiachieni haya mapipa, sisi tutayapata. Yani aka kaugomvi kakiisha, mafuta tutapata tu. Yale mapipa 400 milioni barel nilisema ile jana. Sasa baada ya stori zake zote kudunda, mafuta tu yanapanda, ikabidi atoe hii. Hichi ni kichekesho, kwa sababu unaposema mafuta yakipanda bei mnafaidika nyie. Nyie wa Marekani au Marekani wanaumia. Mafuta yakipanda wa Marekani wa kawaida, they don't suffer. Do you want to tell us your American citizen does not suffer from the oil crisis in the world? Unataka kutudanganya kwamba mafuta yakipanda wananchi wako wanaenjoy? Trump ana akili kweli? Hii ndiyo hasara ya wachekeshaji, waimbaji kuingia kwenye siasa. Tengeneza picha, Trump angekuwa amezaliwa China angekuwa rais. Kwa yani kupitia njia aliyopitia mpaka kuwa rais wa Marekani, au angezaliwa Urusi. Huyu alikuwa mchekeshaji kama Zelensky, leo hii ni rais wa nchi. Kwa hiyo vitu vyake lazima viwe ni anachukulia masiara wakati watu wanateseka. Wewe unasema wazi eti kama mafuta yanapanda bei wafaidikaji ni sisi wa Marekani. Kwa maana yake madalali washushe bei kwa staili yoyote. Sio umalize ugomvi ambao umeutengeneza unaoumiza watu. Unawachimba watu mkwara, mkipandisha bei mafuta watakaofaidika ni sisi wa Marekani. Kweli bado hamjasema. Sasa story nyingine ni za Wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali vya Marekani wanadai kwamba Marekani inatafuta back channel ya kuongea na watu wa Iran kumaliza ugomvi. Huu ugomvi kwa umesha kwenda ndivyo sivyo. Usione wanachoongea mbele ya kamera, nishakufundisha. Wanachoongea wanasiasa mbele ya kamera sicho wanachomaanisha. Yaani wanachoongea wanasiasa kwenye kamera, chukua asilimia 25 kama ndio ukweli. 75 ni madudu. Huu ni ukweli kwa sababu story ni nyingi ndani ya Marekani. Tunapigwaje hivi kwenye hizi pinpoint? Iran anapata wapi teknolojia ya kutupiga pinpoint? Pesa ni nyingi tunatumia. Rais anasema hii sio vita, tunatoka tokaje? Watu wakaanza kupita kwa kina Witkoff, hivi hivi vita tunatoka tokaje? Kumbe nao wanaumiza kichwa kuongea na serikali ya Iran. Shida ni kwamba Iran wanataka hii vita iishe moja kwa moja, sio sisi. Kuna kitu kinaitwa ceasefire ambacho Zelensky anakililia sana. Nataka ceasefire. Putin anamwambia hakuna cha ceasefire hapa, najikatia shamba langu na wewe unakaa pale nyumbani, huna jeshi na kulinda mimi, chakula nakupa, gesi, kila kitu. Hakuna kwenda sijui European Union, hakuna kwenda huko NATO. Ndio maana vita ya Ukraine na Urusi, Urusi hataki kuimaliza mapema, yaani anataka kulifanya lile taifa dysfunctional. Likishakuwa dysfunctional, likishakuwa taifa lisiloweza kujiendesha, analiendesha yeye. Ndio maana watu wengine mnakuwa na akili za kidarasa la kwanza, mbona amalizi vita, mbona afanyi kama Maduro? Maduro na Marekani tofauti na Urusi na Ukraine. Urusi na Ukraine wale ni ndugu, pale ni mkubwa na mwazibu mdogo mtu. Marekani na Venezuela ule ni ujambazi kabisa, wala yani Latin America na Amerika kule wapi na wapi, hawa yani hata wafanani. Kwa hiyo Ukraine na Urusi wale ni ndugu, ule ni ugomvi wa kindugu, hawataki kuumizana kama mnavyowaza nyie. Sasa sikiliza hizi stori za ndani kwa ndani ndani ya Amerika kwamba huu ugomvi tunatoka tokaje. Iran has spanned two messages from Donald Trump's special envoy Steve Witkoff seeking a ceasefire as its leaders sense it's not losing the war, and the US president is at the minimum feeling the political pressure. Tafsiri hapa ni kwamba watu wanatafuta namna ya kuwasiliana na Iran kuimaliza hii vita katika mazingira ambayo kwamba mkubwa ameshinda. Kumbuka kwenye majukwaa yote ya kisiasa Trump anakiri wao wameshashinda, lakini kiuhalisia katika uwanja wa mapambano ngoma bado mbichi. Kumbuka huyu bwana anawapiga Waarabu, analipua meli, analipua ndege, Israel anapigwa kote. Wanajiuliza huyu bwana silaha zinatoka wapi? Wakija kwenye kamera wanakuambia wameshalipua zaidi ya site 6,000 sasa hivi. Amesema mara mwisho taarifa ya Pentagon kwamba wameshalipua site 6,000. Unajua wanachokifanya Iran ni kuiharibu ile nchi, ni uharibifu wa nchi. Ndio maana hata Iran naye ameapa kwamba kama miundombinu yake itakuwa inaharibiwa, naye ataharibu miundombinu ya majirani wake, yani hao ambao wanamhosti Marekani kama banks, hospitals, naye amesema atafanya hivyo hivyo. Sasa hii story ni, kumbuka hii story nimekusomea ni wahariri wa vyombo vya habari vya magharibi. Kama kweli Marekani ilikuwa inashinda, wahariri wasingetuambia wazi kwamba hizi vita tunashinda. Yaani tunaulizana kwamba hii story kwamba Marekani inatafuta njia za chini chini kuimaliza huu ugomvi katika mazingira kwamba yeye ameshinda wakati hajashinda. Kama kweli Marekani alikuwa anashinda kwenye uwanja wa vita, hii story ingetoka wapi? Ndio swala kujiuliza kwamba vita imeshaendewa ndivyo sivyo. Hawakuwahi kupigana na mtu kama huyu. Mtu unamvamia lisale moja mawili, unampiga kila mahali, anakusikilizia alafu anaanza kukujibu. Unajua Iran ni very slow kuretaliate. Yaani unaweza ukamvamia ukampiga, yani ukampiga kweli kweli, akianza kukujibu taomba malaika waje wakuombee msamaha. Ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo ukichanganya maelezo ya mtoto wa Khamenei, ukija upande wa kwa Trump, unaona vita bado ni ngumu. Nani wa kujitokeza hadharani na kusema kwamba iishe? Waliochokozwa ndo kabisa, yani wanaona bora muwaue wote, lakini wanachotaka ni uhakika kwamba hamtawachokoza na hamtawaingilia kwenye mambo yao. Basically wamesha ujaribu moto na wameshaona huu moto hatuwezi kuukoka. This is dangerous fire. Kwa hiyo wanatafuta njia Ya kumaliza ugomvi. Kwa nini wanatafuta njia ya kumaliza ugomvi? Mnajua kabisa air defense hawana. Ndege ndio hizo zinazidi kudondoka. Alafu wanajifanya kwamba friendly fire, sijui technical issues. Ha? Bado hawajasema eh. Tumalizie na historia ya kutengenezwa, sijui niseme ya kutengenezwa, sijui niseme ya kuaibia wa Marekani. Hata mimi sielewi ya Trump hii kusema kwamba hawa kama mashushushu wa Iran tayari wameshaingia ndani ya Marekani kwa maelezo yao. Ngoja nisome. Trump says he is being briefed on Iran sleeper cells inside the US. We know where most of them are. We've got our eyes on all of them, I think. Sasa hizi stori za kutengeneza kwamba manake ndani ya Marekani sasa hivi kuna mashushushu wa Iran, kwa Marekani haiwezi kuwa na amani sasa hivi kwa walichokifanya, kwa sababu katika hali ya kawaida ndani ya Marekani kuna Wairani wengi tu, kwa sababu Irani na wale wenye itikadi za demokrasia wapo, kwa wanaishi Marekani na wanafanya biashara, ni matajiri wakubwa, na kuna wao wenye itikadi zao wamebaki nyumbani. Yani, I'm like, let's say mimi na ndugu, kuna Mwirani mwenye itikadi za demokrasia yuko Marekani. Kwa ni rahisi hawa IRGC wakamtafuta mtu huku akaigiza kwamba na yeye anapenda ule demokrasia, akafika Marekani na akatekeleza jambo. Yani historia ya Trump ina make sense, lakini sidhani kama ina make sense kwa sasa kwamba kuna baadhi ya Wairan wana plots tukio lolote ndani ya Marekani kwa sasa. Yani sijui nisemeje, au ni story ya kutengeneza kwamba watu walalishiwe fedha kwamba we need this amount of money to hunt down this Iran sleepers, kwa sababu hii ni hela hii, kwamba lazima Pentagon watu wasainiwe hela kwamba hii ni hela yenu ya kuwatafuta hawa mashushushu wa Kiirani ambao wamekuja kulipiza kwa tulichowafanyia. You never know. Habari ni pesa kwa wenzetu, hakuna watu kwao. Yani habari kwao sio kitu cha mchezo mchezo, yani habari ni pesa. Kwa hiyo nimeona nigusie na hili, rais wa nchi anasema eti tunajua hawa Iran sleeper cells sijui walipo na tutawa ndugu zangu. Kwa hiyo Marekani inakwenda kuwa taifa ambalo halina amani, na jinsi vuguvugu la Uislamu linavyokuwa kwa kasi ndani ya Marekani, wameuchokoza moto. Kwa hiyo kwa kifupi, vita inaendelea. Lengo la Israel na Marekani ni kuiharibu nchi ya Iran, kwa ukimsikiliza hata General Ken, yani kuharibu viwanda, kuharibu yani ili vita ikija kuisha, Iran ni totally dysfunctional country, yani isiwe taifa ambalo linajiweza kimiundombinu, basically kimiundombinu. Lakini je, kadri wanavyoendelea kufanya uharibifu wao, wao hawaharibiwi? Kumbuka, kumbe hata huku Dubai kurekodi na simu sehemu drone imepiga au kombora ni kosa. Wameshatengeneza hiyo sheria kwamba ni marufuku kurekodi na simu na kusambaza haya matukio ya vita Dubai. Israel tangia day one kwamba tangia ile vita ya siku 12 huruhusiwi kurekodi matukio ndani ya Israel na ukaposti. Kumbuka wao wako busy kutuambia vifo, madhara na uharibifu wanaofanya ndani ya Iran. Waswahili wanasema muda utatuambia. Kumbuka hatupendi vita, bali kuna watu wamejimilikisha hii sayari na rasilimali zake. Kwa hiyo wanakulazimisha uishi unavyotaka wewe. Kosa la Iran ni nini? Anataka kumiliki nyuklia, ana makombora mengi, si ya kwake. Kwa nini why do you feel unsafe with Iran's ballistic project? You're not a good person to the Iran. Basi wewe sio mtu mwema kwa Iran. Kwa nini ujistukie? Mbona Waarabu wote hawana shida na program za Iran za ballistic missile and nuclear? Ni Israeli tu. Israeli anajiona ndio baba wa Middle East. Hataki kuamini kwamba Iran ndo anatakiwa kuwa baba wa Middle East. His technology plus the number of people. Kule hakuna stori za ushoga. Kule hakuna, huwezi kupeleka masuala ya Dr. Dre wayumbishe vijana. Vijana wako laser focus kuilinda nchi yao. Sio huku kwetu watu wako busy kupata degree za kwenda New York. Ndugu zangu, Kuna somo kubwa sana kwa Wairan twapashwa kujifunza, nalo ni ijue nchi yako, ilinde nchi yako. Hii mitaala tuliyotengenezewa, mtu ana graduate akikosa kazi anakunywa sumu, ni ya kureview. Hii ni Hitler alitutengenezea kututawala. Yaani the more unavyosoma, the more unavyozidi kwa zombie. Siku unatoka shuleni ni kama kipofu, huoni chochote, uko busy unatafuta kazi. Hitler curriculum. Tanzania tuelimike, tusiwe wasomi.